Huzuni, uchungu ni milango ya shetani. Watu wote ambao wana stress, wana misongo ya mawazo, wana mahuzuni, hawana furaha, rahisi shetani kuwatumia. Mikosi na baraa utembea na watu wenye huzuni. Ukitaka uwe maana huzuni ni uchafu, ni Beelzebuli na manzi. Manzi kama mahali pachafu. Ukitaka upagawe mapepo uwe na huzuni. Nakwambia kweli, mtu mwenye furaha ya msingi ni ngumu sana kuwa na mikosi. Mwenye furaha ya msingi, maana kuna furaha zingine za msingi. Furaha mvuta bangi, hiyo haina msingi. Ile furaha katika Bwana, furaha katika Bwana. Ukafurahi katika Bwana, binti yangu, yani uhitaji si kukanyaga mafuta ya upako. Automatically baraka inakuwa na wewe. Ndio maana wakati wote tafuta sababu za kuwa na furaha katika Bwana. Usitafute sababu za kuwa na huzuni. Tafuta sababu za kuwa na furaha. Huzuni na masikitiko hakunaga mahali Mungu. Kwanza, huzuni na masikitiko na manunguniko ni alama tosha kwamba unamkufuru Mungu kwa kutokumwamini. Muamini Mungu, furaha ndani yake huwa haitindiki. Muamini Mungu, furaha ndani yake no kutindika. Inatindikaje furaha na muamini Mungu? Na mtumaini Baba. Furaha inahamaje ndani? Na muamini Mungu kuna mimi. Sasa ile furaha njia moja uanzisha njia nyingine. Ile furaha mtu pale anaabudu kwa furaha. Yaani anaimba kwa furaha. Mpaka Mungu anashangaa. Mungu anakuja na mapepo. Mungu akusaidie, tembea mtu mwenye furaha. Utaona mpaka watoto wadogo miaka 5, 6, 7 wanakusema auntie shikamoo. Auntie shikamoo, hata wajui. Furaha, yani yale matunda mazuri ya kimungu yale ni sumaku kuwavuta watu. Watu wanataka uponyaji, wanaupata kwa mtu mwenye matumaini, mtu mwenye furaha. Ndio. Lakini mtu lina huzuni, lina masikitiko na manunguniko, limekaa tu linawaza nana. Watu hawavutiwi na wewe. Hivyo ndivyo katika ulimwengu ulivyo, hata Mungu havutiwi na wewe. Mungu anavutiwa na wewe unapokuwa mtu mwenye furaha.